Nimefulia na kula maandazi yote haya nakula. Nimefulia. Mimi ndo yule Makmuga. Una ushauri gani kwa Makmuga ajaye? Kuna mbwa mmoja anaitwa Machanja huwa ananiita Makmuga. Msenge kweli yule mtoto. Eti mimi ni Makmuga. Hamna ushauri gani kwa Makmuga? Kumbuka zamani alipofika South Africa alikuwa na maisha bomba ya juu ya samani tena yanayokubalika, magari na kubwa nyumba. Ona sasa amesharejea, hajui wapi ataanzia. Nina nguo hapa za watoto wadogo, nataka niende mtaani nikagawe kwa watu nitakao wakuta wamevaa nguo ambazo zimechanika au wako na mama zao. Hizi za watoto hizi, hizi hapa hizi. Nikikutana na mtoto mdogo ambaye mavazi yake ni amevaa mavazi yaliyochanika, namgawia, kwa sababu sadaka ndogo ndogo kama hizi naweza nikachukua video au nisichukue, kwa sababu hamnilipi wala mnisaidii chochote kwenye maisha yangu Makmuga. Kwa hiyo nafanya ninachojisikia, naweza nikarekodi, naweza nisirekodi, nitakavyoamua mimi. Na ila kama kuna mtoto ambaye unamuona mtaani kwako hapo anaishi mazingira magumu, unaweza ukanitagi hapa unionyeshe, nitumie screenshot hapo kwenye akaunti yangu, na kuja mpaka mtaani kwako kumpa mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Nina nguo hizi kama 50 nazigawa, siziuzi saizi, nazigawa kwanza kwa watoto ambao wana nguo ambazo sio nzuri, na wapa nguo ambazo hata angalau wanaweza wakaendea hospitali, wanaweza wakaendea kanisani hivyo. Unajua kipindi sisi tunakuwa, wazazi wetu walikuwa wana nguo moja ambayo inawekwa kwenye begi kwa ajili ya kuendea kanisani, aidha unaenda kwenye sikukuu au unaenda kwenye harusi, yani kwenye matukio maalum, hiyo nguo inatengwa. Makmuga niko nakula hapa andazi. Nitage hapo kama kuna sehemu ambapo unaona kuna mtoto anaishi maisha mazingira magumu. Mimi nitamsaidia nguo, nitamsaidia na kiasi kidogo cha pesa, lakini kama itaonekana mtoto ana uhitaji wa kutosha, nitamchukua maelezo mama yake na mtoto.
A few moments later.
Nimefulia na kula maandazi yote haya nakula. Nimefulia. Mimi ndo yule Makmuga. Una ushauri gani kwa Makmuga ajaye? Kuna mbwa mmoja anaitwa Machanja huwa ananiita Makmuga. Msenge kweli yule mtoto. Eti mimi ni Makmuga. Hamna ushauri gani kwa Makmuga? Kumbuka zamani alipofika South Africa alikuwa na maisha bomba ya juu ya samani tena yanayokubalika, magari na kubwa nyumba. Ona sasa amesharejea, hajui wapi ataanzia. Nina nguo hapa za watoto wadogo, nataka niende mtaani nikagawe kwa watu nitakao wakuta wamevaa nguo ambazo zimechanika au wako na mama zao. Hizi za watoto hizi, hizi hapa hizi. Nikikutana na mtoto mdogo ambaye mavazi yake ni amevaa mavazi yaliyochanika, namgawia, kwa sababu sadaka ndogo ndogo kama hizi naweza nikachukua video au nisichukue, kwa sababu hamnilipi wala mnisaidii chochote kwenye maisha yangu Makmuga. Kwa hiyo nafanya ninachojisikia, naweza nikarekodi, naweza nisirekodi, nitakavyoamua mimi. Na ila kama kuna mtoto ambaye unamuona mtaani kwako hapo anaishi mazingira magumu, unaweza ukanitagi hapa unionyeshe, nitumie screenshot hapo kwenye akaunti yangu, na kuja mpaka mtaani kwako kumpa mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Nina nguo hizi kama 50 nazigawa, siziuzi saizi, nazigawa kwanza kwa watoto ambao wana nguo ambazo Sio nzuri, nawapa nguo ambazo hata angalau wanaweza wakaendea hospitali, wanaweza wakaendea kanisani hivyo. Unajua kipindi sisi tunakuwa, wazazi wetu walikuwa wana nguo moja ambayo inawekwa kwenye begi kwa ajili ya kuendea kanisani, aidha unaenda kwenye sikukuu au unaenda kwenye harusi, yani kwenye matukio maalum, hiyo nguo inatengwa. Makmuga niko nakula hapa andazi. Nitage hapo kama kuna sehemu ambapo unaona kuna mtoto anaishi maisha mazingira magumu. Mimi nitamsaidia nguo, nitamsaidia na kiasi kidogo cha pesa, lakini kama itaonekana mtoto ana uhitaji wa kutosha, nitamchukua maelezo mama yake na mtoto.